Ni wanandoa walikuwa na tabia ya kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Wamefikia sehemu wanataka kutubia. Je, toba yao wafanye vipi?
Na aibu kweli. Kwa hiyo ni juu lao watubie tauba ambayo tumeizungumza kwa leo. Sharti tatu: wamwombe Allah msamaha kama hawatarudi, wamwombe msamaha kwanza kwa ulimi na umwahidi Allah kama hawatarudi, na wajute kwa kosa lao hilo, kwa nini wamelifanya, wasilirudi. Shekhe, hilo ni kosa libaya, madhambi makubwa hayo, yanaathiri kiafya kwanza na kisheria. Kuna hadithi nyingi zimewaidia mwenye kufanya kosa hilo ahadi nzito kweli. Kwa hiyo ni juu lake jitahidi watubie, wasirudi tena. Mpaka ipo hadithi inasema kwamba man ata mraatahu fi duburiha, atakayemwendea mke wake kinyume na maumbile au kwenye hedhi au akamwendea mfumo. Hadithi inamalizia nasema lam tuqbal salatuhu 40 yauma, swala zake hazikubaliwi siku 40, au faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hadithi hasan, hadithi nzuri. Kwa hiyo hiyo ni dhambi kubwa, ni dhambi mbaya sana, mwendea mke wako kinyume na maumbile. Asirudi kufanya hivyo, muombe Allah tauba ambayo imekamilisha sharti tatu, na mume wake afanye tauba, na sababu zote ambazo zilikuwa zinawasababisha kufanya hilo jambo waziache. Maana mambo kama hayo yanahamasishwa na hizi filamu za uhuni, ndio zinawasababisha watu wanaingia kwenye majanga kama hayo. Wanasema si wale wanafanya hamna kitu, na sisi tufanye. Na pia kuna wanandoa ambao wako na hizo balaa. Unakutana mwanandoa hakubali kabisa isipokuwa hilo jambo, basi inabidi hiyo ndoa ivunjike. Sheikh, haiwezekani kama hataki kusikia watu washamshauri, hataki kuacha. Tena mtu kama huyo anasema sitaki nipeleke kubaraza. Kama hutaki wakupeleke kwenye baraza, si uache uhuni wako, si uache ufidhuli wako. Mara nyingi unakutana kuna mmoja katika wanandoa ndio anamforce mwenzake katika hilo, anamridhisha mwenzake kwa kumshirikisha Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tunamwambia huyo mtu awe ni mwanamke awe ni mwanaume, asimridhishi mwenzake kwa kumkasirikisha Allah, kwa sababu akifanya hivyo ajue kwamba Allah atamtupilia na atamfedhehesha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man arda Allah biskhati nnas kafahu Allah wa man arda an-nas biskhati Allah wakalahu Allahu ila nnas, atakaye mridhisha Allah akitaka kasirike watu. Unamkatalia mwenzako katika ndoa hilo jambo, anakasirika usiku mzima, lakini Allah anafurahi, basi ajue kwamba Allah atakuwa pamoja naye. Allah atakusaidia kwa huyo mume wako, hata ikibidi kuachika, Allah atakuwa mwema kuliko huyo. Kisha hadithi inaendelea inasema, na atakayewaridhisha watu akamkasirikisha Allah, Allah atamtupilia kwa watu. Maanake atakasirika mwenzangu, acha nimkubalie. Ukamkubalia Allah akakasirika, basi Allah ataweka chuki baina yako na huo mume wako, anaweza kafikia hata hatua ya kukuacha au ya kukutesa na usipate mwanaume mwingine. Kwa hiyo tauba ni ile ile, hakuna tauba mambo marefu, ni yeye tu kutubia, kuomba msamaha kwa ulimi wake na kumwambia Allah, nifanya kosa nisamehe, na amwahidi Allah kwamba hatarudi na ajute, insha Allah tauba yake itakuwa imekubaliwa.
Naam Sheikh. Lingine linaendelea hapo hapo kama hilo hilo. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Wanasema kama walikuwa na tabia tena ya kulambana, je, inaswihi? Maana mwanzo walipokea kama inaswihi, hivyo ameambiwa tena kama haiswihi. Na kama haiswihi toba yake vipi tena?
Yaani maana yake wanajipa tu raha wenyewe, wana noma. Inabidi watu wasome dini. Yaani ushamaliza kumla samaki umemgeuza, unaamua tena kuingia na mambo kama hayo. Mambo ni mambo ambayo ni makruh.
Makruhu, ni jambo ambalo linachukiza, lakini sio haramu. Hatuna dalili ya kuharamisha, bali ni mambo ambayo yanachukiza. Mtu akiweza kujiepusha ndio vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba nimenuia kuharamisha mtu kukutana na mke wake anapokuwa na mtoto ananyonyesha. Wakanaambia kwamba wazungu wanafanya hivyo hawadhuriki, nikaacha kuharamisha. Ulama wakafika wanafaidika kwamba kumbe mtume akinuia kitu kukiharamisha, kama kukiharamisha kinakuwa ni kitu cha kuchukiza, lakini sio cha haramu. Kisha wengine wakafaidika wakasema sunana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafuatilia wazungu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ya mtu kujamiiana na mke wake yanakuwa hayapendezi, lakini sio haramu.